Cha kuanzia Mei 15, 2021 mpaka kufikia leo hii, sisi mkoa wa Kagera tulikuwa na matukio ambayo yaliumiza hisia za watu ndani ya jamii, yakasababisha hofu na mtafaruku. Mfano ni mauaji ya watu watatu wa wilaya Muleba. Kufuatia matukio haya ya mauaji, tuliingia kwenye operation na nafurahi kuwataarifu kwamba hadi kufikia sasa mtandao wote uliofanya matukio haya ambao na watu karibia 6 wote tumeshawabaini, na mpaka kufikia sasa hivi tumekamata 4 ambao tunaendelea kuwahoji. Na bado kuna wengine tunaendelea kuwafuatilia ili tuweze kukamilisha sasa upelelezi wetu na hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Eneo lingine ambalo tulikuwa tunaendelea na operation ni kuhusu matukio ya uporaji wa pikipiki kwa madereva bodaboda pamoja na kuwajeruhi au kuwaua. Sasa baada ya matukio hayo ambayo nayo yalitia hofu ndani ya jamii, jeshi la polisi tuliingia kazini kwenye operation hii na tumefanikiwa kwanza kubaini mtandao huo. Jumla wako 7, lakini mpaka nazungumza hapa watatu tayari tunao washikilia na upelelezi wetu unaendelea vizuri. Wanne hawa ambao naomba majina yao ni ya hifadhi, sababu bado tunahangaika kuwatafuta na hawajulikani wanakoishi mpaka saa hizi, licha kwamba tunawafahamu na makazi yao waliokuwa nakaa wameyabadilisha, haijajulikana au kufahamika wanakaa wapi. Sasa katika operation hii ambayo tunaendelea nayo tarehe 7 mwezi wa 6 2011, wakati tuko kwenye ufuatiliaji wa hawa wahalifu wa matukio ya wizi wa pikipiki majira ya saa 11. Sasa hawa watu ambao bado tunatunza majina, baada ya kuona wako karibu kukamatwa na vijana wetu, walitelekeza silaha hiyo. Kwa hiyo ikapatikana tayari mwenye silaha ameshaitambua na vielelezo vingine vinathibitisha hivyo kwamba ni mali yake. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, kwenye operation hii ni tumekamata mitambo mitatu ya kutengeneza gongo. Hii tumekamata wilaya ya Ngara pamoja na mapipa ambayo yalitumika kama vyungu vya kutengenezea gongo hiyo 25. Lakini vile vile kuna bangi. Bangi kiasi cha kilo 7.5 na misokoto 41, na watuhumiwa 14. Kesi zao ziko katika hatua mbalimbali kwa ajili ya kuwafikisha mahakamani. Swala la usalama kwetu halina mjadala, na kikweli yule anayerusha mawe kwenye mzinga wa nyuki wenye asali saa 9 za mchana jua kali, ategemee kwamba ataonja tu uchungu wa hao nyuki, na nguvu atakayotumia mhalifu yeyote itajibiwa na nguvu ambayo inalingana na nguvu yake au hata zaidi. Leo ni bora wahalifu ambao wako ndani ya Kagera au wale wanaofikiria kwamba wanaweza kupata fursa ya kufanya uhalifu kwenye mkoa wetu, vizuri wakaahirisha, tafute shughuli zingine halali za kufanya biashara.